Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwasemeza na kuwanenea yale yote ambayo yametendeka japo kwa njia ya audio. Pole sana, hatutaweza kusemezana kwa njia ya video. Kuna wale ambao mnaelewa kwamba nilikuwa hospitalini na bado niko hospitalini, nazidi kupata matibabu. Mnaelewa nilikuwa na matatizo ya mgongo. Kulikuwa na disc ambayo iliweza kusonga kidogo kulingana na majibu ya MRI. So nerves zinaendelea kupata matibabu na hiyo disc inaendelea kupata matibabu. So nikijiweza kuketi nitakuja tusemezane kwa njia ya video. Kuna maneno mawili matatu ambayo naomba tuweze kuyazungumza hapa ambayo yameweza kufanywa ama ameweza kufanyiwa uchunguzi hii leo siku ya Jumatano tarehe 28 mwaka 2025 na shirika la TIFA. Najua shirika la TIFA ni shirika ambalo linakusanya maoni ya wananchi kote nchini, alafu wanaeleza nchi mahala ambapo inaelekea. Jinsi ambavyo unaona hapo, shirika hili la TIFA likaweza kusema kwamba asilimia 75 ya Wakenya inaamini kwamba nchi yetu ya Wakenya inaelekea katika mkondo ambao si mzuri. 75% of Kenyans believe Kenya is moving the wrong direction, TIFA research. Unajua haya si maoni ya mtu mmoja, haya si maoni ya Ezra, wala si maoni ya Madam Eve, wala si maoni ya Madam Caroline, wala si maoni ya Mr. Tom peke yake. Ni maoni ambayo yameweza kukusanywa kutoka kwa kaunti zote na ikagundulika kwamba taifa letu la Kenya halielekei mahala ambapo ni kuzuri. Hebu jiulize wewe mpenzi mtazamaji, ni kitu gani hichi ambacho kinafanya mpaka Wakenya wanaamini kwamba nchi yetu ya Kenya haielekei mahala pazuri? Alafu kuna wale ambao watasema kwamba Rais Ruto atashinda uchaguzi mwaka 2027. Atashinda kutoka wapi kipindi ambapo asilimia 75 ya Wakenya inasema kwamba Kenya inaelekea mahala ambapo si kuzuri? Namba 2, kuna kitu ambacho unapaswa kukielewa. Kipindi cha kupiga kura huwa wanasema kwamba ili uweze kutawazwa kwamba wewe ni mshindi lazima uwe na asilimia 51. Si ndio? 50 plus 1%. Angalia 75% of Kenyans wanasema kwamba nchi yetu ya Kenya inaelekea kubaya. Nchi yetu inaelekea kubaya kivipi? Ukiangalia maneno ambayo yanaendelea hapa nchini yanaashiria tu nchi inaelekea kubaya. Number 1, serikali ambayo iko mamlakani badala ya kuwafanyia wananchi kazi ni kupiga kampeni, kampeni za mapema. Hebu niambie, President Ruto has been campaigning tangia alipoweza kuingia mamlakani 2022 kama rais wetu wa taifa la Kenya. Anapiga kampeni, anazidi kupiga kampeni mpaka sasa hivi. Kwani mnadhani nadanganya? Hamjai muona akienda mahali, anaenda wiki mzima, anaenda inform kwamba anaenda kufungua miradi, hiyo miradi haijaweza kukamilika, anapiga kampeni wiki mzima. The same way anaenda kaunti nyingine anapiga kampeni wiki mzima. Unajua si lazima uende ukafungua miradi kwenye ground, na uweze ukatuma waziri aende akuonee miradi yako. Nani nakumbuka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kenyatta alikuwa anamtuma hata Matiang'i anaenda anafungua miradi. Kenyatta alikuwa anamtuma hata Peter Munya anaenda anafungua miradi kwa niaba yake. Lakini President Ruto akiona kwamba kuna choo ambayo imeweza kujengwa mahali, lazima aweze kuweka bango ambalo limeweza kuandikwa kwamba imefunguliwa naye Rais William Ruto. So mambo kama haya ya siasa za mapema ndiyo yanaashiria kwamba taifa letu la Kenya halielekei kuzuri. Namba 2, kuna kitu ambacho kinaitwa haya matumizi mabaya ya maafisa wa polisi. Unapata kwamba watu wanatekwa nyara, wengine wanakamatwa, wengine wanauawa, wabunge wanatekwa nyara. Vitu kama hizo ndizo zinachangia mpaka taifa letu la Kenya linaonekana kwamba linaelekea kubaya. Gen Z wanatekwa nyara, wengine wanauawa, lakini hakuna compensation, Hakuna accountability ambayo imeweza kufanyika. Number two, number three, angalia vitu kama corruption. Pesa zinamwagwa hapa nje, yani kila wikendi imefika mahala ambapo imefika, hawa wanasiasa kila wikendi, kila siku unakuta wako na mabegi ya pesa, wanaenda sijui ni empowerment programs, lakini hospitalini hakuna madawa. SHA haifanyi kazi vizuri. I can testify for you. Niko hospitalini mimi, SHA haifanyi kazi. SHA inafanya kazi kwa wale watu ambao wameweza kuajiriwa na serikali peke yake, ama wale watu ambao wameweza kuajiriwa na kampuni. Lakini wewe mwenye uko self employed, trust me, watu watakuambia kwenye commenting section, wewe mwenye uko self employed unajilipia mwenyewe per month, utateseka ndugu yangu au baba yangu ukihitaji matibabu mazuri kwenye hospitali. So mambo kama haya, wizi wa pesa, matumizi mabaya ya hela, kukopa loans nyingi, mambo kama hayo ndiyo yanachangia mpaka Wakenya kuhisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea mahala ambapo si kuzuri. Namba 2, naomba uweze kuangalia hilo bango hapo. Linasema kwamba 54% of Kenyans are against broad-based government, TIFA research. Yaani asilimia 54 ya Wakenya inapingana kabisa na serikali ambayo ni ya muungano ambayo iliweza kuundwa pamoja kati ya Raila Odinga pamoja na Rais William Samoei Arap Ruto. Najua kipindi cha kampeni Rais Ruto aliweza kutuambia kwamba serikali yake itakuwa inahitaji upinzani ambao uko na nguvu sana. Ha? Lakini akaja akameza Raila Odinga akamuingiza ndani ya serikali. So Wakenya wengi hawajaweza kuchukulia hayo maneno kuwa ni ya busara, kwa sababu kipindi cha kampeni Rais Ruto aliweza kueleza wananchi kwamba ile handshake kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga iliweza kuleta ufisadi mkubwa sana, mahala ambapo pesa zilikuwa zinapotea hazijulikani jinsi ambavyo zilikuwa zinatumika, mpenzi mtazamaji. So Wakenya wengi wanaamini kwamba yale yote ambayo yaliweza kutendeka kipindi cha Uhuru Kenyatta, yale ambayo Rais William Ruto aliweza kuwalisha akiwaambia kwamba ufisadi uliweza kukithiri, pesa ziliweza kuporwa kwenye serikali ya handshake, Wakenya wanahisi kwamba yale yale yatakuwa transferred kuja kwa hii serikali, pesa zipotee, watu wasipate maendeleo, watu wasifanye kazi. Kwa sababu naomba uangalie hilo bango. Kuna hili bango ambalo limeweza kuwekwa na TV47 ambalo limeweza kuonyesha uchunguzi huu wa TIFA, jinsi ambavyo Wakenya wameweza kukataa serikali ya broad based government kote nchini. Jinsi ambavyo unaona hapo inasema kwamba broad based government support across country. Haya, tuanzie Central Rift. Mahala ambapo Rais Ruto anatoka Central Rift, upande wa Rift Valley, Central Rift. Haya, asilimia 37 inaunga mkono. Imagine hapo ni penye Rais Ruto anatoka Rift Valley. Asilimia 37 inaunga mkono serikali ya broad based government. Alafu asilimia 39 inapingana nayo. So mpaka penye Rais Ruto anatoka pale Rift Valley wanapingana na hii serikali ya broad based government. Kwa sababu wengine wanahisi kwamba hii serikali ya broad based government iliamua kuwatenga wale wote ambao waliweza kuunda hii serikali ya Kenya Kwanza. Mfano pindi tu walipoweza kuungana pamoja na Raila Odinga, Rigathi Gachagua aliweza kutimuliwa kutoka afisini. Northern Rift, I think ni North Rift ama Northern Kenya. Northern Kenya inasema hivi, pro government ama pro broad based government ni asilimia 34 and broad based government ni asilimia 43. So Northern Rift, I think hii ni Northern Rift penye Rais Ruto anatoka, inaunga mkono asilimia 43 inaunga serikali ya broad based government, alafu 34 wana okay, 43 wanapinga, kuniradhi, 34 wanaunga mkono. Twende Nyanza. Nyanza penye Raila Odinga anatoka na Matiang'i.
Nyanza inasema hivi, pro government, yani wale ambao wanaunga serikali ya broad based government mkono ni asilimia 45 peke yake. Yani Nyanza unajua iko na watu wengi, pole sana kwa kuweza kuzungumza hivi. Nyanza iko na Wakisii, Nyanza iko na Wajaluo, Nyanza iko na hawa ndugu zetu kutoka Kuria, Migori. Lakini ukiona wakijumulisha pamoja wote asilimia 25 ndio inaunga serikali mkono, lakini asilimia 49 inapingana nayo. So Nyanza yenyewe penye Raila Odinga anatoka hawajaweza kukubali kwamba hii serikali ya broad based government iweze kuwepo. Twende Coast penye Hassan Ali Joho anatoka. Coast, wale ambao wanaunga serikali ya broad based government ni asilimia 22, wale ambao wanapingana nayo ni asilimia 57. Coast, yani Coast. Alafu mnataka kuniambia kwamba William Ruto atapata kura 2027? Atatoa wapi? Ataiba? South Rift, mahala ambapo ni nyumbani kwake Rais William Ruto, kwa sababu unajua Rift Valley ni nyumbani, hiyo ni jikoni yake. South Rift, wale ambao wanaunga serikali ya broad based government ni asilimia 22, wale ambao wanapingana nayo ni asilimia 58, na wale ambao hawajijui ni asilimia 20. Sitaki niweze kuzungumza mengi, moja kwa moja tuende Western kule kwa kina Wetangula na Mudavadi. Wetangula asilimia 21 ndio inaunga serikali ya broad based government. So Wakenya wameweza kugundua kwamba hii serikali ambayo imeweza kuundwa ya broad based government ni wanasiasa tu wameenda kujitafutia riziki, ni wanasiasa tu wameenda kujitafutia unga, na wala hakuna manufaa ambayo Wakenya watapata kutoka pale. So hata Western kura zingepigwa hii leo, Raila Odinga na William Ruto waweze kuungana pamoja hivi, hawangeona kura kutoka Western part of Kenya. Kura ambazo wangepata ni asilimia 21, na wale ambao wangepigia mrengo mwingine ni asilimia 50, yani 50% wanapingana na serikali ya broad based. So kumaanisha kwamba hii serikali ya broad based government endapo itaungana sasa hivi na isonge mbele kuelekea 2027, asilimia 50 kutoka Western, kutoka mahala ambapo ma DVD anatoka, kutoka mahala ambapo Speaker Wetangula anatoka, pole sana, hawataweza kupigia hii serikali ya broad based government kura asilimia 50. Maybe watapigia Matiang'i, maybe wapigie mwingine mwenye watakuwa wanamenyana na William Samoei Arap Ruto. Moja kwa moja tuende Nairobi. Nairobi County, jinsi ambavyo unaona hapo, asilimia 51 ndio ama asilimia 21 ndio inaunga serikali pro government, alafu anti broad based government ni asilimia 50. So Nairobi jinsi ambavyo ilivyo hawajaweza kukubaliana na hii serikali ya broad based government. Wao wanahisi kwamba hii serikali iliweza kuundwa ili kufanya nini? Ili kuwapea wanasiasa pesa na kazi. Tuende Mount Kenya, mahala ambapo Gachagua anatoka, tuone kivipi. Pro government, wale ambao wanaunga broad based government ni asilimia 12 peke yake. Haki ya Mungu, acha nicheke ili niendelee kupona, kwa sababu niliwaeleza kwamba bado nipo hospitalini nazidi kupokea uponyaji. Nikipona vizuri nitarudi, wacha nicheke. Asilimia 13 ndio inaunga serikali ya broad based government kutoka eneo la Mlima Kenya, na asilimia 57 inapingana nayo. So kumaanisha kwamba jinsi ambavyo Gachagua anapingana na William Ruto ameweza kuchukua mizizi eneo la Mlima Kenya. So sasa hivi asilimia 58 ingepigia mtu mwingine tofauti na wala si William Ruto. Nakumbuka kwamba kutoka eneo la Mlima Kenya kipindi cha kura William Ruto aliweza kupata asilimia 48 ya kura ambazo ziliweza kupigwa. Hiyo asilimia 48 ilikuwa takriban ya milioni 3.3 ya kura ambazo aliweza kupata kutoka eneo la Mlima Kenya. Just imagine now, asilimia 58, 10% juu ya ile ambazo aliweza kupata kura wameweza kumkataa. Maajabu haya.
Twende Lower Eastern. Lower Eastern I think ni kutoka upande wa Ukambani. Wale ambao wanaunga serikali ya broad based government ya Raila Odinga na William Ruto ni asilimia 12 peke yake. Alafu wale ambao wanapingana nayo ni asilimia 72. So Kalonzo Musyoka, jinsi ambavyo anazidi kupingana na serikali ya broad based government, watu wake wanamsikiliza. So Kalonzo Musyoka akiwapea mwelekeo nao tusonge mbele, wanasonga na yeye pamoja. Ladies and gentlemen, haya si maoni yangu ambayo nimeweza kuyatoa, bali ni uchunguzi ambao umeweza kufanywa na shirika la TIFA ambalo limeweza kuonyesha jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kuteseka na jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kuchukulia hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Umeona asilimia nyingi ya Wakenya 70 inasema kwamba hii serikali inaelekea kwa shimo. Asilimia nyingine ya 50 inasema kwamba hawataki serikali ya broad based government, hawaiamini. Kumaanisha nini mpenzi mtazamaji? Wizi, corruption, watu wanajitafutia kazi, watu wanajinufaisha wao peke yao, huku Wakenya wakiendelea kuteseka. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, wewe unaunga serikali ya broad based government? Hilo ndilo swali ambalo nimeweza kukuuliza, napaswa kuweza kupata jibu kupitia kwa kitengo cha comment section. Number 2, swali lingine. Endapo kura zingeandaliwa hii leo, ungepigia nani? Hilo ni swali number 2. Number 3, naomba uweze kunijibu hivi. Je, kulingana na wewe, unaona serikali yetu inaelekea pahali pazuri ama nchi yetu ya Kenya inaelekea pahali pazuri ama inaelekea kwa shimo? Hayo ndiyo maswali matatu ambayo nimeweza kukupa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ningeomba niweze kupata wazo lako. Tupatane kwa kanda ijayo. Zidi kunipea maombi, nizidi kupona ili tuangaliane. Unajua ile hali yetu ya kusemezana tukionana ni mzuri sana.